Oh, haleluya! Bwana asifiwe sana. Mimi napenda Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ananipenda, na Mungu wetu ni wa kweli na haki. Unapomtumikia kwa roho safi na kwa kunyenyekea, Mungu hakuna wakati anatuhaibisa. Siku hiyo ingine nilikuja hapa nikalilia Mungu, nikaomba kwa sababu hii nyumba haikuwa na madirisha, haikuwa na milango, na Mungu wetu akatenda. Siku ya leo nikikuja hapa, nimefungua mlango, madirisha iko, neema ya Mungu imetembea kanisa hili, kasi ya mawe imeisha, huku chini sasa kumebaki floor. Neema ya Mungu inatembea, na mimi ninasema kwa jina la Yesu, yoyote ametoa mali yake kwa sababu ya dirisha hizi, milango hii, Mungu akambariki, Mungu akamuinue, mkono wa Mungu na ukawe juu yako katika jina la Yesu. Hakuna mtu ametoa hata shilingi moja atabaki vile tena. Mungu atabadilisha maisha yako. Hauwezi jenga nyumba ya Mungu ubaki bure. Hauwezi jenga nyumba ya Mungu ubaki kuwa maskini, ubaki kuwa mtumwa wa maugonjwa. Mungu na akakukumbuke, Mungu na akakuponye, Mungu na akaiweke wimbo mpya maishani mwako katika jina la Yesu. Natabiri hii hekalu ya Mungu itakubarika, wagonjwa wataingia na watapona, wamama wataingia na watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ni mwaminifu, ahadi zako ni za milele. Wewe Mungu ni mwenye nguvu, ahadi zako ni za milele. Mimi ninajua vile tunaingia nyumba hii, kutaingia wazee wengi, kutaingia wamama wengi, kutaingia vijana wa kiume na wa kike, kutaingia watoto wengi, kutaingia wamama wamebeba mizigo na watakuja kupumzishwa, kutaingia wazee wamekibishwa na watakuja kupata amani, kutaingia watu wamefungwa na watakuja kufunguliwa. Hii ni nyumba ya maombi, hii si nyumba ya biashara, hii ni nyumba ya kufunguliwa kwa watu wa Mungu, hii ni nyumba ya kuiba sifa katika jina la Yesu Kristo. Tazama maukuu ya Mungu. Hii ni madhabahu. Wakati nilichukua video ya mwisho hakukuwa na hii madhabahu. Mungu ametusaidia kuijenga, si ni mkono wa Mungu huu, na wewe umetumika ukiwa mahali pale. Ninakutabiria neema ya Mungu iwe juu yako, ninakutabiria nguvu za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Wewe umetoa pesa zako kwa ajili ya madhabahu haya. Wakati mtu wa Mungu anasimama mahali hapa na kuhubiri injili ya Mungu, maisha yako haitabaki vile tena, utabarikiwa na utabarikiwa. Na siku ya leo ninataka niambie hao marafiki wangu, kuna watu wanaenda kubarikiwa mpaka watu wataona ni kama umeabudu madefu ospa, kwa sababu milango inafunguka double double, baraka zinaingia double double, neema ya Mungu inaenda kushuka na njia kubwa. Kuna kitu nilisikia nikianza kujenga kanisa hili, Mungu akaniambia kuna watu watatuma, kuna watu watatu niliona ndio watajenga kanisa hili, na kweli wawili nimewaona. Kuna mmoja tu amebaki, mahali imebaki, kuna mtu mmoja amebaki, kwa sababu Mungu aliniambia, na kuna watu niliongea na wao nikaambia, naona watu watatu watatoa pesa nyingi ili kanisa hili likaweza kujengeka. Ni watu wengi wametoa ngiri moja, ngiri mbili, 500, 200, 100, wengine wametoa maelfu ya pesa, wengine wametoa 100,000. Asante kwa wote, ninasema wabarikiwe. Nikiwa kwa madhabahu hii, kabla ya kanisa hili halijaanza kuhubiriwa, haijafunguliwa, haijaisha kujengwa, manasema hii madhabahu na ikatetea watu wa Mungu, hii madhabahu na ikatetee kila mmoja wetu ametoa pesa zake kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atatoa pesa ijenge kanisa hili alafu pesa zake ziende kwa hospitali. Tumefunga hiyo milango ya magonjwa katika jina la Yesu. Tumefunga hiyo milango ya makesi, hakuna kesi kotini kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kununua saba na kunyang'anywa pesa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna watoto kusoma na wakose kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Si Mungu ni mwaminifu, kama ametutoa mbali hivi, ametuleta uwango huu, ni kuonanisha Mungu yu upande wetu. Angalia, huu ni mlango wa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Maajabu ya Mungu imetendeka, uwezo wa Mungu umetendeka.
Huu ni mlango wa kuingia nyuma. Asante Mungu kwa sababu nyumba yako sasa imepata milango kona zote. Nyumba yako Jehova imepata madirisha kona zote. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa na kuhimidiwa katika jina la Yesu Kristo. Hapa ni upande wa nyuma. Asante Mungu, hii mawe tunataka ipande, hii mawe tunataka ipande. Hapa kutakuwa na room kubwa, itakuwa ni jikoni. Asante Mungu kwa sababu hii kazi wewe ndiye ulianza na wewe ndiye utakuja kumalizia. Ninaamini kuna mtu atajitokeza na atasema hiyo jikoni ni mimi nitajenga. Asante Mungu wa neema kwa kuwa wewe ni Mungu unasikia. Tazama, Mungu ametenda maajabu. Kanisa kabla haijaisha, watu wanajua vile kuingiza stima inakuanga ni process. Sisi tuliandika barua ya kuletewa stima na Mungu akatenda maajabu ya Mungu. Haikukawia, Mungu akaleta stima. Nyumba hii imebaki wiring. Kasante Baba kwa sababu mambo imetendeka. Asante kwa hizi choo tumejenga, ni watu wametoa pesa zao, angalia zimeisha, imebaki tu milango. Asante Mungu kwa sababu mambo imetendeka. Mimi najua hakuna mtu atasimama na kujenga kanisa hili, maisha yake itabaki vile tena. Watu watafunguliwa, watu watabarikiwa. Hizi choo zimebaki tu milango. Asante Mungu, hapa kumebaki tu floor. Chini mkono wa Bwana. Wapendwa, nataka mkuje tushikane mikono, tutambilie hawa wapendwa wetu wa online ya kwamba maisha yao haitabaki the same again. Mungu anaenda kubadilisha mambo, Mungu anaenda kubadilisha mambo. Asante Mungu wa Israeli, hata hawa wapendwa wamekuja Jehova kuomba na mimi, wamekuja kutambilia kanisa lako ili likaweze kupata mabati, likaweze kupata chuma. Mungu wa neema, imebaki kuweka roof Jehova Jire. Tunahitaji chuma, tunahitaji mabati. God my Redeemer, najua utanena na mtu. Angalia nyumba yako kukinyesha, inanyesha ndani Jehova, kwa kuwa tumekosa pesa za mabati, tumekosa pesa za chuma. Retekina fona laitako rekima hando roborina saida rekina hando roborika zaida. Vile tumeshikana mikono na watumishi hao wako, tunatabiri kutapatikana mtu atanunua suma zote za kuweka mabati, na kutapatikana mwingine atanunua mabati yote kwa uwezo wa Bwana. Nyumba ya Mungu haitanyesha tena. Nyumba ya Mungu haitabaki bila mabati kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Nao wapendwa wamekuja kuomba, ninawatabiria wabarikiwe na wainuliwe. Na watu hao wote wa online tunawaombea baraka. Hamtasapoti kazi ya Mungu alafu mali yenyu ipotee. Hamtasapoti kazi ya Mungu alafu mkose makaratasi ya kufanya kazi. Mahali popote uko, wale wako Afrika, wale wako kila mahali, wale wote wamesafiri nchi za mbali, naomba wabarikiwe na wainuliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wapendwa wangu wa diaspora, na waombea baraka za Mungu, neema ya Mungu na ikashuke juu yenyu, mali yenyu mlionyang'anywa kwa sababu ya kujenga kanisa hili, naomba mkarudishiwe mara 100 kwa jina la Yesu Kristo. Asante, hakuna kukwama. Asante, hakuna kulemewa. Mimi nimemuonesha vile Mungu ametenda kazi mahali hapa, vile Mungu ameinua madhabahu haya, akainua maisha yenyu, akabariki maisha yenyu, wale wagonjwa na wakaweza kupona, wale waliendewa kwa wachawi na waganga. Siku ya leo nimeinua hii maandiko, nasema kwa sababu maandiko imesema tumepewa nguvu na mamlaka, walioendewa kwa waganga wakafunguliwe na wakawekwa uhuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hii nyumba tumejenga hapa si kilabu, hii si duka, hii si soko, hii ni nyumba ya maombi, hii ni nyumba ya kufungulia watu wa Mungu, hii ni nyumba ya watu kukimbilia wakapate msaada wao, hii ni nyumba watu watafunga kula na kunywa wakajibiwe maombi yao. Hii ni nyumba ya uponyaji, na kama wewe uko hapo na umetoa kitu kwa ajili ya nyumba hii kujengwa, Baba wa mbinguni akajibu maombi yako. Baba wa mbinguni akajibu maombi yako. Baba wa mbinguni akajibu maombi yako. Baba wa mbinguni akajibu maombi yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.